Breaking news, Yanga kushusha mbadala wa Yannick Bangala. Bwana, klabu ya Yanga leo hii imetangaza rasmi kumuuza kiungo wake ama beki wakati Yannick Bangala Litombo, raia wa DR Congo. Lakini taarifa njema kuhusiana na ishu hiyo pia, klabu ya Yanga tayari imeshaanza harakati za kumpata mbadala wa mchezaji huyo Yannick Bangala Litombo. Na taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba uongozi wa Yanga unaweza kumchukua kiungo wa Azam FC Issa Ndala, raia wa Algeria, kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Yannick Bangala Litombo ambaye kwa sasa amejiunga na klabu ya Azam. Taarifa zinaeleza kwamba Issa Ndala ndiye mchezaji ambaye Yanga wanafikiria kumchukua mara baada ya kumuuza Yannick Bangala Litombo. Ikumbuke pia klabu ya Yanga imemuuza Feisal Salum kwenda ndani ya Azam FC. Hivyo ni wachezaji takriban wawili kutoka Dar es Salaam Africans wamejiunga na Azam FC ambao ni Yannick Bangala Litombo, Feisal Salum Feitoto. Hivyo kiungo cha Azam FC kwa msimu unaofuata kinategemewa kuchezwa pamoja na Yannick Bangala Litombo akicheza sambamba na James Akamiko kwa maana namba 6 na namba 8, huku namba 10 wao akitarajiwa kuwa Feisal Salum Feitoto, jambo ambalo linaifanya Azam FC kwa msimu unaokuja kuwa na upinzani mkubwa. Hivyo kwa klabu ya Yanga wao wanafikiria kumchukua Issa Ndala ambaye wanaamini kwamba akija ndani ya Yanga basi ataisaidia kwa kiasi kikubwa katika eneo la ulinzi kwa maana ya kiungo cha uzuiaji. Yanga mara baada ya kumsajili, mara baada ya kumuuza Yannick Bangala, walitegemea kuwa na Jonas Gerard Mkude na Khalid Aucho katika eneo la viungo wa chini sambamba na Zawadi Mauya, lakini wanataka kuongeza kiungo mwingine kwa ajili ya kuja kuipa nguvu Yanga katika eneo la kiungo, hasa katika eneo la ukabaji. Hivyo Issa Ndala, raia wa Nigeria, ambaye kabla ya kujiunga na Azam FC alikuwa anakipiga katika klabu ya Plateau FC ya nchini Nigeria. Kwa sasa ndani ya Azam mambo yake sio mazuri mara baada ya ujio wa mchezaji Feisal Salum pamoja na Yannick Bangala. Hivyo Yanga wanafikiria kumchukua Issa Ndala kwa ajili ya kuja kuboresha eneo la kiungo cha ulinzi ambacho kwa sasa kinamilikiwa na Zawadi Mauya, Jonas Gerard Mkude pamoja na Khalid Aucho. Lakini Yanga kwa kuwa wanashiriki michuano mingi ya kimataifa, wanataka kumchukua Issa Ndala ambaye pia ukiachana kucheza kama kiungo namba 6 kwa maana ya kiungo mkabaji, pia Issa Ndala ana uwezo mkubwa pia wa kucheza katika eneo la kiungo cha ushambuliaji kulingana na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira, lakini pia kusahau uwezo wake wa kupiga mashuti, kukaba pamoja na kuchezesha timu. Ukiwa kama mwananchi pia una nafasi kubwa ya kutoa maoni juu ya Issa Ndala kama atasajiliwa na Yanga au anafaa kuja kuitumikia Yanga katika eneo la kiungo au unamuona kama Issa Ndala bado sio chaguo sahihi kwa klabu ya Yanga. Unaweza kudondosha maoni yako kupitia comment hapo chini kupitia Spoga Online.